Nothing.
Naam, tusalie katika masuala ya mgomo. Wahudumu wa afya ikiwemo wauguzi wakunga katika kaunti ya Siaya walifanya maandamano ya amani wakilaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kutotekeleza matakwa yao ya makubaliano yaliyotoa saini mwezi jana. Wahudumu hao ambao wanaendeleza mgomo wao kwa siku ya tatu sasa waliandamana hadi katika makao makuu ya ofisi za kaunti hiyo ya Siaya huku wakisababisha msongamano mkubwa wa magari. Wakizungumza na wanahabari, viongozi wa muungano huo wa KUSO katika kaunti hiyo wanasema kutotekelezwa kwa mkataba huo ikiwamo kucheleweshwa kwa mishahara na kutowasilishwa kwa matozo yao kumesababisha wahudumu wa afya kukosa huduma nyingine muhimu.
Pesa zetu zinakatwa every month kulipa loan, insurance, SHA and SACCOs. Unfortunately, this money is not being submitted to the relevant agencies. We are calling upon the government, county government of Siaya, to kindly remit this money so that we can get our services that we require from the banks.
The vital health system and health services has been compromised. We call upon the governor and the buck stops with the governor to listen to the plight of Siaya County residents.
2 months ago, we were able to talk to our nurses, and gracefully they agreed to give us 30 days while we pursue this matter with the Council of Governors. I also agree that 30 days are over, but the ones which we can resolve, we can resolve, which is the issue number one, the payment of salaries and third-party deductions, which again, as I explained, the Exchequer delay, but I've been assured by the county executive member for finance that they will remit the gross pay to our members of staff, of course, excluding statutory deductions.
Naam, turejelee suala la mgomo kwenye vyuo vikuu. Mgomo wa kitaifa wa wahadhiri umeacha maelfu wanafunzi.